Haitaki, viongozi wa timu yetu wote hawaitaki. Wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Feisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Hatapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Wanalambalamba wanasema no Dube no problem. Semaji, kwa upande wako ni kweli?
Na mimi nasema no Dube, no problem. Tunauza Dube.
Semaji, mlitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa kwa mshambuliaji wenu Prince Dube ambaye ameomba kuondoka. Mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Semaji, alikuja ndio na ameshuhudia pia mkichukua alama tatu.
Okay. Atakuwa akajisikia vibaya.
Kwa nini?
Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wadada wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Bado yanaendelea, kwa pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000, dola 305,000. Kwa hiyo tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Shukrani sana.
Semaji, za ndani kabisa inasemekana kwa wale walioleta ofa kuna mmoja anamuomba Dube kwa mkopo.
Yeah. Sijui, lakini sisi tunamuuza Dube. Sisi tunauza Dube muda wote.
Hashim, pengine tupate kusikia hisia zako baada ya tukio la Fei kufunga, alikuwa kama anaomba radhi Yanga Afrika.
Yes, Feisal ni muungwana. Feisal ni muungwana sana na ni mtu ambaye anathibitisha uungwana wetu.